Walikuwa wengi.
Okay.
Lakini sasa hilo kwa sababu ni jina, unajua ufalme ni jina la kurithi.
Mm.
Ukisikia Mkwawa sio Mkwawa huyu.
Mm.
Ukisikia Mazengo, Mazengo aishakufa. Hawa wanaendelea kurithi tu. Sasa Herode yule alipomkuta pale, ndo akamkuta Herode, akaomba kazi, akapata kazi ya usiboi tena, akawa anafanya sasa kwenye kasri la mfalme.
Kurithi sawa.
Unaona, kabla hajakutana na Yesu.
Herode. Mm.
Sasa hawa wazee, mtoto wa kwanza alishakimbia, mtoto wa pili huyo ameshafariki.
Mm.
Na unaelewa, unaona tabia ya pale Yudea pale ni kuchekana kama una mtoto mgumba mgumba.
Kama una mtoto sasa.
Sasa wenyewe wakaona vibaya, ikabidi wahame sasa kutoka Yudea wahamie Yerusalemu.
Mm. Mm. Eh.
Na walipohamia Yerusalemu sasa walihamia karibu na kasiri la mfalme Herode, yaani inapoisha kama hivi Chamwino pale, Chamwino inapomalizia ngome ya Samia Suluhu Hassan, wewe uhamie pembeni, lakini sio Ikulu, nyumba tu nzuri.
Herode ambapo yuko Yuda sasa. Mm. Mm. Mm-mm. Nyumba pembeni, okay.
Sasa wakawa anakaa yeye na mke wake tu, mzee Simoni na mke wake anakaa. Sasa Yuda kila siku akipita anaona wamepanda, walikuwa wanapenda sana, walikuwa na kauwezo, walikuwa wanapenda maua yale ya mekundu mekundu.
Mm.
Sasa akipita anatamani yale maua, akipita mara ya kwanza anatamani yale maua, na kwa kiburi cha kufanya kazi kwa mfalme ikaona siku moja tu akupiga hata hodi, akaingia kwenye nyumba ya Simoni.
Ndio.
Sasa Yuda hajui huyu ni baba yake, wala huyu mzee ameshamsahau.
Hajui kama ni mwanaye.
Unajua ukiwa mimi nikiwa niko hivi, watoto wale sitawafahamu, lakini wao watanifahamu.
Mm. Mm.
Sasa Yuda akafika pale akaanza kuchuma yale maua. Yule mzee akamwambia, kwa nini unachuma maua pasipo ruhusa ya kwangu?
Mm-hmm.
Yuda akachukia akamwambia, wewe utanifanya nini? Akaanza kulumbana, akamwambia usichume maua, anasema nachuma. Walipoanza kulumbana, akachukua tena jiwe akamlenga yule mzee Simoni. Kwa hiyo kifo cha Simoni baba yake na Yuda aliyemuua ni Yuda, ndio alimuua baba yake.
Ni Yuda mwenyewe.
Alipiga jiwe la kichwani akadondoka yule mzee akafa. Watu ndio akapeleka mji Yerusalemu mzima, Yuda ameua, Yuda ameua, Yuda ameua. Sasa Herode akachukia sana, anataka kumfukuza. Ndio wale wazee sasa wale wa mabaraza, Yuda kwa elimu yake akaenda akawashawishi, wakaenda kumwombea msamaha kwa Herode.
Mm. Kwa Herode.
Baraza likakaa sasa, lipokaa lile baraza, ndipo hapo sasa wakamwamuru Yuda, utamuoa mke wa Simoni.
Mke wa Simon pasipo kujua kwamba ni mama mzazi aliyemzaa
Kumbe ni mama yake, mama yake mzazi. Kwa hiyo Yuda alioa mama yake mzazi na akampa mimba. Yaani Yesu anakuja kumkuta Yuda akiwa na mama.
na mamake mzazi, na hapo alikuwa hajui bado.
Anajulia nini sasa? Mtukutu unajua nini? Unaona? Sasa hapo ndio anakutana na Yesu. Sasa ukiangalia maisha ya Yuda kabla hajakutana na Yesu na amekutana na Yesu, hakuna badiliko, kwa sababu hapo hapo Yuda akiwa na Yesu anaiba hela.
Na Yesu. Mm.
Watu wanaona tu kwamba Yuda alimsaliti Yesu. No, Yuda akiwa na Yesu anaiba hela.
Mm. So ile tu ya kumsaliti.
Yuda alikuwa anaiba hela. Labda ufungue sasa, naanza nataka kukupa sasa madini haya.
Okay. Hakuna shaka.
Ehe. Yuda huyu, nisikilize vizuri.
Mm.
Yuda huyu bwana huyu Yuda.
Mm.
Huyu Yuda akiwa na Yesu anaiba hela. Yohana 6 nao mstari ule wa 70 mpaka 71.
Okay.
Kitabu cha Yohana 6:70 mpaka 71.
Yohana
Huku tunaangalia na muda ili tuwahudumie watu wote.
ne sawa.
Naam.
Inasema hivi: Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani?
Inasema nini? Yesu akawajibu. Naam. Naam. Naam.
Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara.
Yeye ndiye atakuja kumsaliti, sio alishamsaliti kabla Yuda hajamsaliti Yesu. Anajua huyu ni shetani na anamtaja na baba yake Simoni.
Mm. Okay.
Iskariote sio kijiji, sio babu, ni kijiji.
Mm-mm. Ni kijiji.
Maana yake uovu wa bwana huyu ana Yesu, lakini bado ni shetani. Kwa nini Yesu alimwacha? Kwa sababu ya neema.
Yesu aliona kwamba Yuda sasa labda atageuka.
Ni labda atageuka. Okay.
Sasa hii ndio maana ya watu wengi, mtu anapookoka, jambo kuokoka sio shida, ni kubadilishwa, kufutwa zile tabia za kwanza ili ziandikwe tabia mpya.
Mm.
Nafsi ya binadamu yoyote iko kama rewritable CD. Mimi nikisema rewritable CD, rewritable CD unaelewa wewe.
Mm. Ne.
Lazima ufute nyimbo kwanza za kwanza, zipatikane nafasi ya kurekodi nyimbo nyingine.
Mm. Mm. Sawa.
Sasa zile nyimbo nyingine zikiimbwa, hutazisikia za zamani. Sasa Biblia inaposema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe, maana yake bali zifutwe tabia za kwanza ili zizipe nafasi tabia zingine, kwa sababu tabia zile zilizofutwa na zinazorekodi ni mbili tofauti.
Mm. Tofauti. Mm.
Ndio maana mtu unaona akiokoka anasema nilikuwa mzinzi sana, mimi nilikuwa napigana sana. Kwa nini sasa upigani?
Mm.
Kwa sababu sasa hivi tabia nyingine iko registered.
Mm.
Nafsi ya binadamu haiwezi kurekodi juu ya tabia, lazima kugeuzwa, maana yake ni kufutwa.
Okay.
Ndio maana rewritable CD ni CD inayofutwa alafu inarekodiwa vile unavyohitaji.
Mm. Mm. Nitaje, okay.
Ndiyo maana ya hapa. Lakini Yuda huyu mbona tunaona anaendelea kumfuatilia Myahudi mwenzake tena? Umeona utamu huo?
Okay. Mm.
Sasa hivi ndio unaona Biblia. Kwa hiyo mtu unapotaka kuokoka, kuokoka sio shida, kubadilika.
Kubadilika.
Na nani anabadilika? Ni mimi. Naona ni mimi mwenyewe. Maanake nikisema sitaki, hakuna mtu atanilazimisha. Ndio maana Biblia inasema wala msifatishe namna ya dunia hii. Nafsi asili yake ni dunia hii, maana yake ni dunia tu hii. Maana yake ndio maana ukienda Marekani wewe utakuja leo hii utanibabaisha kweli kwenye kipindi. Kila anapokuambia soma nini Mathayo 10 unaambia what?
Eh,
John chapter what?
eh,
Unajidai kama nini? Yaani sio unajidai, nafsi imerekodi, ushamba umefutwa, alafu Marekani umejirekodi.
eh. Okay.
Sasa hebu uone sasa na kupitisha tu hapa kwa sababu sisi tulikuwa tujajiandaa.
Ndio. Mm. Sawa. Mm.
Sasa nisomee tu hapa kwenye Yohana 12 mstari ule wa 3 mpaka wa 8 uone mwenyewe Yuda akiwa na Yesu hatuoni badiliko.
Mhm. Yeah, okay.
Naam.
12 mstari wa 3 hadi wa 8.
Naam.
Basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu.
Naam. Nani huyo? Si Mariamu?
Marhamu ndio.
Marhamu maana yake ni mafuta.
Mariamu, Mariamu
Mariamu anachukua mafuta ya gharama anampaka Yesu.
ndio.
Endelea sasa.
Mm-hmm. Akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Naam. Naam, perfume imejaa.
Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Naam. Naam. Naona.
Niendelee.
Endelea mpaka 8.
Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali
Naye aliyasema hayo sio kwa kuwahurumia masikini, bali nini?
sio kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi.
Bali kwa sababu Yuda alikuwa sio kwamba aliiba, hakumuuza Yesu. Yaani watu wanajua Yuda alichukua vipande 30. Vipande 30 ni bilioni 2 ya sasa. Sio kwamba alimuuza tu, aliiba. Yaani mpaka hapo akiwa na Yesu yale yote anaendelea kuiba.
Bali kuwa naiba.
Sirudi hapo. Naam.
Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini,
Si kwa kuwahurumia masikini, kwa kuwa ni mwivi.
bali kwa kuwa ni mwivi.
Naam.
Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
Naye alishika mfuko. Yaani kila kitu mnachotia yeye anaiba. Akiwa na Yesu ameokoka baada ya kusikia ujumbe wa Yesu akaamua kuokoka, lakini kilichomshinda tabia kuziachia zile ili zirekodiwe tabia za kiungu.
Akiwa na Yesu, mwanafunzi wa Yesu, tabia yake ya wizi.
Bwana yule kila kitu, maana yake hata zingepelekwa zile hela angeendelea kuiba. Alikuwa ni shetani Mwizi, mtoto wa Simoni. Umefika mpaka ngapi?
7 inasema, basi Yesu alisema, mwache iweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Yesu akamjibu, naam, naam, naam. Unaielewa hiyo sentence? Yaani yeye alikuwa na muda mfupi nao, lakini maskini kwanzia yeye amezaliwa, wa maskini wapo tu, hata muda wote mpaka mwisho wa kiyama maskini wapo tu.
Kidogo. Wapo tu.
Yeye alikuwa na muda miaka 32, Yesu hayupo. Sasa yeye unaona, sasa angalia, Yuda alikuwa mwizi, maana yake akiwa mwanafunzi wa Yesu anaendelea kufanya nini?
Endelea kuiba.
Hii ndio tatizo sana kubwa. Unaona, hii ndio tatizo kubwa sasa la ulimwengu huu wetu. Eneo ndio maana unaweza kuona watu wanasema wameokoka, lakini tabia zile zile. Ndio maana nimekusomea mstari ule kama chachandu ile 12:2 nasema hivi, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Unapoongea neno nia, maana yake mindset, will, emotion, unaongelea nafsi. Ukiona tabia za zamani zinakushinda na unakuwa mwokovu, maana yake utakuja kuleta madhara. Tabia, neno upya, tabia za kiungu huwa hazikai juu ya tabia ovu. Ili tabia za kiungu zikae, lazima zile ziondoke.
Ziondoke.
Ndio maana Yesu anajimwambafanya anasema hivi, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Baada ya hapo ninyi ndio mtapata raha nafsini mwenu.
Sinema ya naam.
Yesu hajitii nira yako, wewe ndio unatakiwa ujitie nira ya Yesu. Sisi tunataka Yesu ajitie nira zetu. Ndio hapo nakosea. Yaani wewe, yaani Yesu umbadilishe wewe.
Okay. Nazidi kumtafakari kidogo Yuda hapa.
Naam.
Baada ya wale wazee kukaa na kuombea msamaha kwa mfalme, akaamriwa amuoe mke wa Simon ambaye ni mama yake mzazi.
Naam. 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 Naam.
Baada ya kuchaguliwa kuwa mwanafunzi wa Yesu, historia inasemaje?
Naam.
Aliendelea kuwa na mama yake akiishi naye ama ilikuwaje?
Kuanzia hapo historia sasa ina nini? Maana yake inaisha. Maana Yuda amebadilika sasa. Maana yake Yesu anapohubiri Yerusalemu alihubiri Injili ambayo iligusa kabisa moyo wa Yuda na akakiri kwamba mimi kuanzia sasa, na hapo ndio mwisho wa kazi yake kufanya kazi kwa Herode tena.
Okay.
Na ukifuatilia ndio ilikuwa rahisi sana wale wakuu kuingia kwake, lakini alikuwa amebadilika, wale wasingepitia kwake. Huyu si mwizi. Kwa hiyo yani kuokoka ni kitu kingine, kubadilika ni kitu kingine. Ndio maana kuna watu wengi wameokoka lakini hawataki kubadilika. Ni mimi sitaki kubadilika. Ninapotoa, napotoa. Ndio maana Mtume Paulo amefundisha kitu kizuri sana. Anasema itoeni miili yenu. Sio naona? Watu wanasema mimi Yesu, mimi nimeokoka, alafu sasa Yesu yeye ameshanibadilisha. No. Kwa waganga wa kienyeji ulienda kutoa mwili. Ulipoenda kuchanja chale, hukutoa mwili kwa shetani. Liwe tambiko ovu la shetani.
Ndio.
Kwa Mungu umewahi wapi kutoa? Ndio maana unaweza ukashangaa, mimi nimeokoka, lakini mimi ni mgonjwa. Na magonjwa ambayo ninayo yale niliyotoka nayo, yani mimi kabla sijaokoka naumwa vile vile, nimeokoka bado naumwa vile vile. Wakati Paulo anasema hivi, ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Yesu, ndugu, itoeni miili yenu hii ya damu na nyama iwe tambiko takatifu la kumpendeza Mungu. Hiyo ndio sadaka nzuri au njema. Maana yake hivi, anaongelea maana yake sisi kwa shetani tuenda kuzindikwa. Unapozindikwa, unapochanjwa chale, unapochora tatuu, tayari umetoa sadaka, tambiko, sacrifice. Kwa nani? Kwa shetani.
Sawa.